Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema na Zari. E bwana, haya mambo yanazidi kufika mbali zaidi. Sasa hivi wamewekwa kikangoni.
Ya moto.
Wema na Zari wamewekwa kikangoni baada ya Zari kuonekana kamjibu Wema juu ya ile interview yake ambayo Wema Sepetu aliweza kufanya na akaweza kuulizwa kwamba unamwambia nini Zari aliyeongea kupitia akaunti yake Instagram kwamba Wema Sepetu mbwa wako hujapoteza, ilo umemfungia ndani
Yep. Yep. Anamtafutia kiki.
unamtafutia kiki. Na Wema Sepetu akaweza kujibu kwenye interview kwamba asizani kila mtu kwamba kama we ni mwizi usizani kila mtu ni mwizi.
Okay.
Kama we ni muhuni usizani kila mtu ni muhuni. Kama we ni jambazi usizani kila mtu ni jambazi. Kama we ni muongo usizani kila mtu ni muongo.
Muongo nini? Una fake maisha, sisi wote tuna fake.
Sasa Zari akaja akamjibu tena pia kupitia akaunti yake Instagram baada ya huyu The Real Kathe, ni shabiki huyu wa Zari the Boss Lady, ameenda na kumwambia kwamba Zari, Wema amekujibu vibaya, umesikia Boss Lady?
Yeah.
Na Zari akaja akasema kwamba sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani, hivyo anatoa msaada kwa sababu namuona anahitaji chakula, akabakiza kichwa tu, hiyo ni njaa itakuwa inamsumbua, so mwacheni aje ale chakula, walau atakuwa fine.
Okay.
Sasa Watanzania wamewaweka kikangoni,
Kuna watu wanalalamika Zari amezingua.
kuna watu walalamika Wema kazingua.
Kwa Wema kwamba Wema naye ni mchokozi. Kwa mustani kasi sana.
Umeona? Sasa huyu hapa kaposti ka screenshot, alafu nakuja na kuposti na kusema kwamba Zari anataka ligi iendelee.
Hataki kupoa. Lakini hivi Wema na Zari star nani ambaye unaweza ana jina kubwa zaidi? Ni Zari eh?
Jina kubwa kivipi?
Yaani star yani kwa.
Wote ni mastaa, hamna jina kubwa wala jina dogo. Wote ni mastaa.
Unajua kuna nguvu ndogo, nguvu kubwa pia.
Wote ni mastaa kwa sababu Wema ni star kitambo anajulikana, Zari pia ni star kitambo anajulikana.
Okay. Star kitambo.
Kwa hamna mtu wa kusema huyu ni nguvu kubwa, huyu ni nguvu ndogo.
Nguvu ndogo.
Wote ni mastaa.
Okay.
Au unataka kusemaje?
Si nilikuwa nakuuliza wewe nisikie jibu lako, unatoa jibu gani?
Ulikuwa unanitafutia kwamba huyu jamaa yeye anavyoongelea unataka kuanza kujua kwamba mimi ni timu gani ili hatujafika mbele zaidi. Jamani, mimi sina timu yoyote, ndio maana akasema hao wote ni mastaa.
Of course.
Sasa huyu hapa akaja akasema jamani, tujifunzeni kupuuzia comment zingine. Anasema Boss Lady, hii ni takataka. Kujibujibu comment ni takataka, sio vizuri.
Sio vizuri. Okay?
Huyu anasema kwamba Wema ndo kaanza, so Zari imebidi amjibu. Wema ndo kaanza, Zari ndo imebidi amjibu. Huyu hapa baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi, wengi wamekuja na kumtetea Wema Sepetu. Huyu hapa akasema kwamba we, mbona uko nyuma hivyo?
Kweli.
Wema amemjibu Zari. Yeye ndio kwamba Wema amemjibu Zari kwa sababu Zari ndo aliyeanza kwenye swala la mbwa wake, ambapo Zari alikuwa hahusiki kabisa kipindi kile ambapo
Okay. Akajikuta anaingia kwenye Wema amepoteza mbwa wake.
Wema amepoteza mbwa wake, alafu Zari akasema amemficha. Mwingine anasema kwamba wewe ulisikia wapi? Zari ndo alianza kucomment kwenye story ya Manunu wa Wema, so Wema ni innocent. Kwa sababu kwamba Wema alishaga mjibugu Zari katika comment aliyoulizwa na shabiki yake. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na haja tena ya Wema kuanza kuzungumzia hili swala kwenye interview na wakati walishamalizana kwenye comment. Kwa sababu kwamba no, Zari ndo alianzaga eti Wema anatafuta kiki kwa Manunu. Mwingine anasema kwamba na wewe acha ujinga, yeye alimzungumzia au aliulizwa swali na akajibu. Mwingine anasema kwamba kulikuwa na haja gani ya kujibu kama sio kutafuta kuzungumziwa tu. Mwingine anasema kwamba alichojibu Wema kwa swali kwamba alichojibu Wema ni kutokana na swali aliloulizwa na media. So sidhani kama Wema anapaswa kulaumiwa, ili inapaswa ilaumiwe media iliyouliza.
Iliyomuuliza swali.
Kwa sababu kwamba kwa hivyo asingejibu au anasema na nani aliyeanza kucomment kuhusu mbwa kwenye kwamba nani aliyeanza kucomment mara ya kwanza kuhusu mbwa. Anasema hapa unamlaumu kwa vile maybe hujui tu, na alijibu vizuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba wewe hujanifahamu, hujanifahamu.
Nikwambie tu aliyeanzaga ni Zari, sijakataa. Pia Wema naye akaja kumjibu katika komenti na yakaisha katika komenti. Sasa kilichonishangaza, muda ulishagapita kitambo, walishagamalizana kitambo, tena anarudi kuanza kuyazungumzia. Hata waandishi nao wanamuuliza, angewajibu no comment. Unaona, sidhani kama Zari angerudi tena kuanza kumjibu Wema.
Akapita zake.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba yani mimi sijapenda kiukweli Zari kuanza kumwataki mwenzake bila sababu. Mwingine akaja akasema kwamba ila hapo ndo wanazidi kumpa kichwa huyu Zari the Boss Lady. Hawa ndugu zetu wanapenda sana kuona watu wakichambana. Anasema Wema naye angekaa tu kimya, haina haja kuanza kujibizana mitandaoni. Kwa sababu kwamba yani mimi sipendi wagombane kwa sababu wote mimi nawapenda na wananipa tabu sana.
Yeah. Amshabikie yupi? Kwa sababu wote ni watu wake.
Wote ni watu wake.
Anampenda Zari, anampenda Hamisa, anampenda nani Wema. Kwa anajikuta anapata wakati mgumu endapo anakuwa kwenye ugomvi.
Sasa kwamba lakini Wema alikosea nini jamani? Kozi aliulizwa akajibu.
Yeah. Watu wasema angenyamaza, angesema no comment.
Angesema no comment.
Sasa no comment, alafu unajua sometimes waga waandishi wa habari sisi ukimuuliza star sini nini unategemea jibu.
Lakini kwa nini tu anasema Wema angenyamaza? Kwa nini waseme Zari naye kwa nini angenyamaza tu?
Singenyamaza. Kwa watu kwa nini asinge hata ukishajibu no comment, maana yake msanii anajisikia. Yaani sisi waandishi habari sema hiyo jamaa, kwa maana sisi tunatumia nguvu kumuuliza hapo tunaambia no comment afu anaondoka. Watu wajisikia vibaya kiukweli. Wewe mfuate mzee wao sasa Wema uliona sawa niliona lakini acha ni ndio hivyo ndio maisha bwana ongea hata hivyo. Lakini no comment afu kaondoka. Huyu jamaa anajidai huyu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani kwa leo angekaa kimya asingejibu, sio lile aliloulizwa. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe kuna lingine jamani, kwa sababu kwamba alipokuwa kibonge walimuita Fati Albert, sasa hivi kaachiwa minyama ya mikononi na miguuni, ajidai ni kwamba ajidai eti wanasema ni njaa. Anasema tunajua huwezi sahau, kwamba tunajua huwezi kumsahau Wema, maana alikufanya ukaenda ukalia BBC.
Timu Wema hao sasa eh? Timu Wema hao kwamba
Timu Wema. Anasema kwamba alipokuwa kibonge alimuita Fati Albert, sasa hivi kaachiwa minyama ya mikononi na miguuni, ajidai eti anaitwa ni njaa. Anasema kwamba tunajua huwezi kumsahau Wema, kwamba alikufanya ukaenda kulia BBC.
BBC. Tayari sana. Timu Wema wananyona wanasema Wema ndo alikuliza. Kwa hiyo kwa sababu aenda ndio sababu ya kwenda kumkumbatia Mondi. Alimkumbatia afu akaenda kulia.
Mwingine anasema kwamba ajifunze kupuuzia comment zingine jamani, huyu ni boss lady. Vipi anajibu takataka kama hizi?
Boss Lady anakuwa kila engo kila chocho yupo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.